ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات ومن عذاب النار. معاشر الحاضرين الكرام، أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله سبحانه وتعالى هي خير الزاد. فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza nachukua nafasi hii katika kuihusia nafsi yangu mimi mzungumzaji na kuelekeza wasia huo kwenu nyinyi wasikilizaji, kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika hii ndiyo zawadi iliyokuwa bora. Allah tabaraka wa taala kaisifu katika kitabu chake akasema, hakika zawadi iliyokuwa bora kabisa ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Na pia vile vile imethibiti ya kwamba masahaba alkiram wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi walipokuwa wanataka kusafiri, wanaenda kwa mtume alayhi salatu wassalam, mmoja wao anamwambia, ya Rasulullah zawidni. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, zawadaka Allahu taqwa. Mmoja wapo anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe mtume wa Allah, naomba unipe zawadi mimi itakayonifaa, itakayoninufaisha katika safari yangu, katika eneo ambalo nitakalokuwepo. Mtume anamwambia, Allah akuruzuku ucha Mungu, Allah akuzawadie ucha Mungu. Ndugu zangu katika iman, fa inna khutbatana al-yawma bimashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala sanatakallam an sab'ati jaraim allati tuhliku al-insana idha fa'alaha.
Khutba yetu ya leo tutazungumzia kunako makosa saba ama madhambi saba ambayo Muislamu, mwanadamu, mu'min atakapoyafanya hayo itakuwa ni sababu ya kuweza kuangamia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hakika ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Anawaambia masahaba zake ya kwamba jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Wakasema masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, wama hun, ewe Mtume wa Allah, ni yapi hayo madhambi saba ambayo unataka sisi tuchukue hadhari nayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yeye kama mwalimu wa umma akaanza kuwabainishia na kuwachambulia, akawaambia dhambi ya kwanza kabisa ni ashirk, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Dhambi ya kwanza ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hii mwanadamu atakapoifanya itakuwa ni sababu ya kuweza kuangamia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, shirki Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kuikemea kwa ukemeaji wa hali ya juu. Fa innahu la a'zama ma naha Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi aljalil illa shirk. Hakuna jambo ambalo ni kubwa zaidi ambalo Allah amepata kulikataza na kulikemea katika kitabu chake isipokuwa ni shirki. Hakuna dhambi nyingine zaidi ya shirki ambayo Allah amepata kuikemea kama ilivyokuwa shirki. Ndugu zangu katika imani, shirki inamtoa mtu moja kwa moja katika Uislamu. Fa inna shirka yaj'alu sahibahu kafiran, shirki inamfanya mtu wake anakuwa ni kafiri kabisa pale atakapokuwa amefanya shirki kubwa. Ndugu zangu katika imani, na Allah tabaraka wa taala anakuja kuelezea, kuonyesha uhatari wa shirki. Anasema katika kitabu chake kitukufu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah tabaraka wa taala hamsamehe yule ambaye atakayekuwa anafanya shirki, yule atakayekuwa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, wa mata ala dhalik, kisha akafa hali ya kuwa yupo katika dhambi hiyo ya shirki. Allah tabaraka wa taala anasema, mimi sina dhamana ya kumsamehe mtu huyo pamoja na huruma zangu zote, allati wasi'at kulla shay, ambazo zimekienea kila kitu, lakini mimi naapa na kusema ya kwamba siwezi kumsamehe mtu ambaye atakayekuwa ananishirikisha mimi. Allah tabaraka wa taala anasema niko radhi kusamehe madhambi mengine kinyume na hayo, lakini sio shirki. Na hapa wakati wote tunapenda kuzungumza na kusema ya kwamba Allah tabaraka wa taala anaposema ya kwamba hasamehi dhambi ya shirki, maana yake ni kwamba pale atakapokufa mtu hali ya kuwa ana ushirikina, hakika ya Allah tabaraka wa taala hamsamehi mtu huyo, kwa sababu kuna baadhi ya madhambi waja wanaweza kusamehewa na Allah hata baada ya kufa pia. Siku ya Kiyama kuna waja wataletwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah atawaonyesha madhambi yao. Mja wangu, hebu tizama daftari yako hii, ukurasa wako huu, ulifanya moja, ukafanya mbili, ukafanya tatu, haya yote ni madhambi yako, uliniasi mimi, lakini mimi nashuhudia mja wangu, leo nimekusamehe madhambi yako haya. Kuna waja ambao watasamehewa madhambi yao, na Allah tabaraka wa taala hata baada ya kufa kwao, lakini si dhambi ya ushirikina. Ndugu zangu katika imani, ushirikina leo umefanywa kama vile ni maji ya kunywa. Kila mmoja yataarab ila shirki billahi subhanahu wa ta'ala, anaenda kufanya ushirikina, na mpaka imekuwa wakati watu wanauziana kabisa mambo ya uchawi hadharani, wanashuhudia. Kwa nini? Kwa sababu imeonekana ni jambo la kawaida. Yushrikuna billahi subhanahu wa ta'ala wala yubalun, wanamshirikisha Allah na wala hawajali. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imamu Muslimun, hadithi qudusi hii, hadithi ambayo inapatikana katika Sahihu al-Jami', Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea, anasema Allah tabaraka wa taala anasema, ana aghna shuraka, ana aghna shuraka ani shirki, mimi ni tajiri, nimejitosheleza na kitendo cha watu kunifanyia mimi washirika. Mimi ni tajiri na wala sihitaji kufanyiwa washirika. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema, man amila amalan ashraka fihi ma'i, yeyote yule atakayefanya tendo lolote katika ibada kisha akanishirikisha mimi pamoja na asiyekuwa mimi, Allah tabaraka wa taala katika hadithi kudusi hii anasema, taraktuhu wa shirka, huyo mtu mimi nitamuacha na ushirikina wake. Na itakuwaje pale ambapo wewe utakapoachwa na Allah? Allah akawa hana mpango na wewe, hana habari na wewe. Fa ila man taltaji, kwa nani wewe utaweza kukimbilia kama Allah atakuwa amekutupa pembeni? Allah tabaraka wa taala anasema, mimi nitamuacha huyo mtu na wale ambao alikuwa akinishirikisha nao, nitamuacha huyo mtu na ushirikina wake ambao alikuwa akinitendea, nitamuacha. Kama watakuwa na uwezo hao ambao waliokuwa akinishirikisha nami, basi wamsaidie, na hakuna msaada, hakuna yeyote yule ambaye anaweza kutoa msaada kinyume na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, anaendelea kusema Allah tabaraka wa taala, innahu man yushrik billah, hakika eleweni waja wangu na tambueni ya kwamba yeyote yule atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah tabaraka wa taala amemharamishia huyu mtu pepo. Wa ma'wahu an-nar, na huyo mtu pia makazi yake itakuwa ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, madhalim siku zote hawatokuwa na mtu wa kuwanusuru, hawatokuwa na yule ambaye anaweza kuwasaidia. Ukikosa msaada kutoka kwa Allah, fa'lam laysa laka nasirun wala mu'in, hutokuwa wewe na yeyote yule ambaye ataweza kukunusuru wala kuweza kukusaidia. Dhambi ya kwanza hii, na ndiyo dhambi ya kwanza Allah tabaraka wa taala iliyopelekea kutuma mitume. Nabii wa Allah Nuh alitumwa kwa ajili ya kulingania watu kuachana na dhambi hii ya shirki. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake katika yale madhambi saba yenye kuangamiza, ya kwanza ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia jambo la pili, asihr, ni uchawi. Uchawi, uchawi ambao moja kwa moja pia inaingia huko katika shirki, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Watu wanafanya mambo ya kishirki kama tulivyosema, watu wanauziana uchawi hadharani. Utakuta watu wanapandiana madau. Kwa sababu gani? Kwa ajili tu ya kumiliki uchawi, ili aende akawafanyie vurugu wenzake. Ndugu zangu katika imani, uchawi ni katika madhambi yenye kuangamiza.
Uchawi ni katika madhambi ambayo yatampelekea mwanadamu akajute siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea, si wewe kufanya mambo ya uchawi tu, kufanya huo ushirikina, bali anasema yeyote yule atakayenyanyua mguu wake mosi pili kuelekea kwa mpiga ramli au akafika kwa kuhani, baada ya hapo akamuulizia jambo, kisha akamswadikisha kwenye lile ambalo amemuuliza nalo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu mtu moja kwa moja ameshakufuru na amepinga kile ambacho kimeteremshwa kwa Muhammad. Qur'ani ya Allah utakuwa umeipinga wewe. Kwa nini? Kwa kile kitendo chako cha kunyanyua miguu yako moja kwa moja kwenda mpaka kwa mpiga ramli. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yeyote yule atakayetoka akafika kwa kuhani au mpiga ramli akamuulizia jambo na akamsadikisha kwenye yale ambayo anamwambia, huyo mtu atakuwa amekufuru na amepinga yale ambayo yameteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, uchawi ni hatari, lazima tuweze kujiepusha na tuhadharishe watu, tuwahadharishe ndugu zetu, tuwahadharishe jamaa zetu kutokana na uchawi, kwani ni katika madhambi ambayo yataweza kupelekea watu kuangamia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa kazi za uchawi kwani ni kufarikisha kati ya mume na mke, kufarikisha kati ya rafiki na rafiki, kufarikisha kati ya wanandugu. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, wayataallamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Uchawi akauita ya kwamba ni kitendea kazi ambacho kinatumika pia katika kufarikisha kati ya mke na mume. Na eleweni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kuhusiana na dhambi hii ya kufarikisha kati ya mke na mume. Anaelezea dhambi hii ndiyo dhambi kubwa na ambayo anaikubali zaidi Ibilisi laanatullahi alayhi. Pale alipokuwa anaelezea anasema ya kwamba arshi ya Ibilisi iko katikati ya bahari, anaweka arshi yake katika maji, anaweka kiti chake katika maji, kisha anatuma kosi lake kila kunapokucha, anatuma kosi lake linaingia mtaani, kisha linakuja kuanza kucheza na nyoyo za watu. Mara huyu kamtusi yule, huyu kampiga yule, huyu kamwibia yule, huyu kafanya hivi. Hilo ni kosi la Ibilisi laanatullahi alayhi ambalo amelituma kuingia mtaani na kuanza kuwashawishi wanadamu. Kisha anasema inapofika jioni sasa, wanapokuwa wanarejea, atakayekuwa daraja yake ni ya karibu zaidi ni yule atakayempa majibu ya kwamba mimi nilipofika kule nilisimama kati ya wanandoa wawili na wala sikuwaacha mpaka nikahakikisha ya kwamba nimewafarikisha, wamepeana talaka. Ibilisi laanatullahi alayhi atasema anta huwa, wewe ndiye mwenyewe, sogea karibu yangu hapa nikupe pongezi yako. Huyu ambaye anasema nimemshawishi mtu mpaka akanywa pombe, wewe bado. Nimemshawishi mtu mpaka kazini, bado. Nimemshawishi mtu mpaka akatusi, bado. Yule atakayesema nimemshawishi mtu mpaka akaachana na mkewe, mpaka akaachana na mumewe, Ibilisi laanatullahi alayhi anasema wewe ndiye mwenyewe, sogea karibu yangu nikupe pongezi yako. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa kazi za uchawi ni kufarikisha kati ya wanandoa na ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dhambi ya tatu, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, huwa nafsi ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha isipokuwa kwa haki. Kivipi? Naam, kuna haki ambazo zinapelekea mtu kuuawa, lakini tofauti na hizo haifai kwa Muislamu yeyote kumwagwa damu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu damu mri'in muslimin illa biihda thalath, haifai kumwaga damu ya mtu Muislamu isipokuwa kwa moja ya mambo matatu atakapofanya. Jambo la kwanza, Mtume akasema an-nafsu bin-nafs, mwenye kuua naye anatakiwa auawe. Hapo inakuwa ni halali kwake damu yake kumwagwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema azani, mzinifu atakayezini pia damu yake inafaa kumwagwa. Lakini mzinifu mwenyewe ni nani? Ni yule atakayekuwa tayari alishaonja ladha ya ndoa. Atakapozini huyu, moja kwa moja hukumu yake ni kuuawa, kupigwa mawe mpaka kufa. Na jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atariku lidinihi almufariqu liljamaa, ni yule atakayekuwa ameritadi, ametoka katika Uislamu, ametoka kwenye Uislamu akaingia katika dini isiyokuwa ya Uislamu, huyu ni halali kwake damu yake kumwagwa. Kinyume na haya mambo matatu ni haramu kumwaga damu ya Muislamu. Sasa Mtume anasema katika madhambi yaliyokuwa makubwa ni kitendo cha mtu kuua, kumwaga damu ya mtu ni katika madhambi ambayo yanaweza yakampelekea mtu kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kujitenga na madhambi haya, liannahu la hawla lana wala quwwata illa billahi subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fa ya ikhwatal muslimin alkiram, usikum taratan ukhra ma'a wasiyati nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, fa innal faiza huwa man tamassaka bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala bif'li kulli ma amarahu wa bitarki ma nahahu. Ndugu zangu katika imani, Mtume alayhi salatu wassalam anaelezea miongoni mwa madhambi ambayo yanapelekea mtu kuangamia mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kitendo cha mtu kuua. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea dhambi ya nne katika madhambi yenye kuangamiza, akasema wa aklu riba, kula riba. Riba ni katika madhambi ambayo yatampelekea mtu aweze kuangamia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hakika Allah tabaraka wa taala amekuja kuharamisha jambo la riba, akasema kuwaambia wale wote ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala kwa kauli yake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, la taakulu riba, msile riba, jiepusheni na jitengeni na jambo la riba, kwa sababu ni katika mambo ambayo yatawapelekea nyinyi kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anasema alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Yeyote yule atakayekuwa na sifa ya kula riba aelewe ya kwamba siku ya Kiyama katika kufufuliwa kutoka ndani ya makaburi hatosimama huyu mtu isipokuwa atasimama kama vile yule ambaye amepatwa na wenda wazimu ama amekumbwa na mashaitani. Anasimama akiwa yuko ovyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa akila riba. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Hatosimama huyu kutoka katika kaburi lake isipokuwa atasimama kama usimamaji wa mtu ambaye anaweweseka kulia na kushoto akiwa amepandwa na mashaitani katika kichwa chake. Ndugu zangu katika imani, lakini pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu akila riba wa mukila, Wakatiba wa shahidaihi. Allah tabaraka wa taala amemlaani, amempa laana yule atakayekuwa na sifa hii ya kula riba. Amemlaani yule atakayekuwa ni mwenye kula riba. Laana Allahu akila riba, mwenye kula riba. Wakatiba, yule mwenye kuandika. Watu wamefanya mafungamano ya kiriba, yeye akawa ndio muhifadhi dokumenti zote ambazo zinafanywa kimafungamano katika maeneo hayo. Yeye akaandika kweli fulani ibnu fulani amekopa kutoka kwa fulani ibnu fulani kiasi fulani, na anatakiwa aje arejeshe kiasi fulani. Anaandika kwa maandishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu pia naye amelaaniwa. Wakatiba, yule atakayeandika pia naye amelaaniwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pia wamukila, na wakili, mwenye kusimamia jambo la riba, mwenye kusimamia jambo la riba pia naye amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Mwisho akasema ushahidai, wale mashahidi wawili pia nao wamelaaniwa, shahidi wa huyu na shahidi wa huyu. Huyu anashuhudia ya kwamba kweli mtu fulani alikopa kiasi fulani na anatakiwa arejeshe kiasi fulani, na huyu anasimama kwa upande wa huyu, kweli mtu fulani alimkopesha mtu fulani kiasi fulani na anatakiwa aje alipwe baada ya muda fulani kiasi fulani. Hawa wote wamelaaniwa na Allah tabaraka wa taala, wa kulluhum ala sawasi, wote wako sawasawa katika madhambi. Hebu angalia uhatari huu. Yaani yule ambaye amekula riba, yule ambaye amekula riba anaandikiwa dhambi sawa sawa na yule ambaye ameandika, anaandikiwa dhambi sawa sawa na yule ambaye ameshuhudia, anaandikiwa dhambi sawa sawa na yule ambaye amelisimamia jambo la riba. Ni uhatari kiasi gani ndugu zangu katika imani huu? Lakini hebu angalia leo, watu hawajali, watu hawawazi ni mikopo kiasi gani ya kiriba ambayo inafanyika. Tena utakuta sisi Waislamu wenyewe wakati fulani tunaweza tukasema kwamba sio kwa Waislamu ndio wanafanya hayo, lakini lilasafi shadid utakuta Waislamu ndio ambao wanataaradh katika miamala hii ya kiriba. Ndugu zangu katika imani, hii ni hasara, hii ni hatari. Elewa, riba in qalla au kathura fa innahu riba, iwe chache ama iwe nyingi, hiyo inahesabika ni riba. Hata kama utakuwa umemkopesha mtu shilingi milioni 1 ukamwambia baada ya kuja kunirejeshea unirejeshee shilingi milioni 1 na shilingi 50, shilingi 50 inahesabika kuwa ni riba, bali uhatari wake utazidi kulingana na kiwango kinavyokuwa kikubwa zaidi. Ukamwambia mtu nirejeshee shilingi milioni 1 na shilingi 10, hii pia ni riba. Hakuna riba kwamba mtu mpaka ataje kiwango kikubwa, bali chochote kile ambacho utakachokitaja hiyo inahesabika ni riba. Kutokana na wakati hatuwezi kuzungumzia sana, lakini biaunillahi subhanahu wa ta'ala, Allah atakapotuwezesha tutakuja kuyachambua masala haya ya kiriba, kwani kuna maelezo mengi sana ambayo yanahusiana na riba. Asnafu ribawia, kuna makundi ambayo yanahesabika kwamba haya ndiyo riba inapatikana ndani yake, lakini kuna wana wa chuoni kauli zao ambazo wamekuja kuelezea ndani yake khilafu mbalimbali. Yote haya la yattasi'u lana an naqulahu fi hadha alwaqti alqasir, hatuwezi kuyazungumzia katika wakati huu mchache. Ndugu zangu katika imani, dhambi ya nne ni kula riba, lakini dhambi nyingine katika madhambi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika yenye kuangamiza, wa aklu mali yatim, kula mali ya yatima. Ndugu zangu, yatima sisi tunawajua ni nani. Yatima kisheria anajulikana. Yatima ni yule ambaye amefiliwa na baba yake akiwa bado yupo katika umri wa kutobaligh. Huyu ndio anahesabika kuwa ni yatima kisheria. Atakayekuwa amefiwa na mama yake, huyo sio yatima. Yatima awe amekosa baba, huyo ndio anaitwa yatima, au amekosa wote wawili. Na pia vile vile hawezi kuitwa ni yatima kama atakuwa ameshavuka katika umri wa kubaligh.
Akishavuka katika umri wa kubaligh, hata kama atakuwa amefiwa na baba yake, huyo kisheria hahesabiki tena ni yatima. Sasa Allah tabaraka wa taala amekuja kulikataza jambo la kula mali za mayatima, wale ambao wamefiliwa na mababa zao wakiwa bado ni wadogo. Allah tabaraka wa taala akalikemea jambo hili, akasema ni katika mambo ambayo yatampelekea mtu kuangamia. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Eleweni ya kwamba wale ambao wana tabia ya kula mali za mayatima kwa dhulma, hawa hawana wanachokila wanachotumbukiza katika matumbo yao isipokuwa ni moto. Na hawa watu waelewe, wataingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Wasayaslawna sa'ira, wataingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. A'adhana Allahu min dhalik. Ndugu zangu katika imani, hii ni waid ashadid, ni makemeo makali, lakini pia ni ahadi iliyokuwa nzito kwa yule atakayekuwa ni mwenye kula mali za mayatima. Kuna umuhimu wa kuweza kuwahifadhi mayatima. Mayatima sio kwamba tuwaudhi tuwakere, inatakiwa tuwe nao karibu, tuwaliwaze, tuwasaidie kwa yale ambayo wao wanahitajia. Hebu tizameni ni mayatima kiasi gani leo imefikia wanazunguka mabarabarani, hawana pa kushika, hawana wa kuwasaidia. Na Waislamu tupo tumejaa katika kila pande ya ardhi, lakini hebu angalia namna gani wananyanyasika, namna gani wanadhalilika. Utakuta wanaokota vyakula katika madampo, wanakula vyakula ambavyo ni uchache kuwa katika usalama. Sisi Waislamu tunatizama hilo, na mwingine utakuta kabisa la yastashiru fi qalbi, wala hawazi. Kweli unaweza ukawa huna uwezo wewe wa kuweza kumsaidia, lakini hebu hisi katika nafsi yako ya kwamba kweli yule ni binadamu na anateseka, ikiwezekana msaidie kwa kumtafutia wadhamini wa kuweza kumsaidia. Ndugu zangu, kwani Allah tabaraka wa taala amekuja kuwasema vipi wale ambao wanapuuzia jambo la mayatima? Anasema wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na wala wao hawahimizi katika jambo la kulishwa maskini. Hajasema Allah tabaraka wa taala hawalishi maskini, hawahimizi katika jambo la kulisha maskini. Hebu angalia hivi kitendo cha wewe kukaa kupotezea, kuona kwamba haina maana, wanazunguka mabarabarani watoto hawana pa kushika, na wewe umekaa Muislamu. Ndugu zangu katika imani, tuelewe huu si ubinadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana wa kafirul yatimi fil jannati kahatain, mimi na yule ambaye atakuwa anawalea mayatima, anawasaidia mayatima, anawajali mayatima, peponi mimi na yeye tutakuwa kama vidole hivi viwili. Hebu angalia bishara iliyokuwa njema hiyo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo lilasafi shadid, utakuja kukuta kwamba vituo vya kulelea watoto yatima ndio vimejaa. Kwa nini? Hii yote ni watu kukasirika, hawataki kila mmoja kuchukua mtoto yatima na kukaa naye katika nyumba yake. Kuna fadhila iliyokuwa kubwa ndugu zangu katika imani, kumchukua mtoto yatima na kuja kukaa naye katika nyumba yako. Hebu tusikilizeni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Abu Darda yeye anaelezea, anasema siku moja alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, hakika moyo wangu umekuwa ni mgumu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atuhibbu an yalina qalbuk, hivi wewe unapenda moyo wako uwe ni laini? Unapenda moyo wako uwe ni laini? Watudarika hajatak, na uweze kupata zile haja zako ambazo wewe unazihitajia, kuweza kutatuliwa matatizo yako.
Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, irhamil yatima, mhurumie yatima, muone huruma yatima, muone huruma yatima, wamsah birasihi wa at'imhu min ta'amik, mhurumie, kuwa karibu naye, lakini pia vile vile mliwaze na mlishe katika chakula ambacho unakula wewe, mlishe katika chakula chako. Yalinu qalbuka, Mtume akasema, akamwambia moyo wako utapata kuwa laini. Yalin qalbuk, moyo wako utapata kuwa laini. Watudrik hajatak, na utaweza kuyafikia malengo yako na zile haja zako. Baraka leo zimekuwa ni chache. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunawanyanyasa pia hao mayatima, hatutaki kuwa karibu nao. Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wanakuja kutuhimiza katika jambo la kuwa karibu na mayatima. Ndugu zangu katika imani, jambo la saba, atawalliya yaum az-zahf, ni kukimbia. Jambo la sita ni kukimbia siku ya vita. Yaani watu wamekusanyika, majeshi mawili yamekutana kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kisha ikatokea mmoja akakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii ni dhambi ya sita katika madhambi yenye kuangamiza. Haifai pale ambapo watakapokuwa wamekutana, majeshi mawili yamekutana, wajhan biwajhin, uso kwa uso. Allah tabaraka wa taala anasema la tuwallu al-adbara, msije mkakimbia, msije mkakimbia, kwa sababu kukimbia ni ishara ya kuwasaliti wenzako, ni ishara ya kushindwa vita. Ukikimbia katika vita, basi elewa ya kwamba utakuwa wewe umeshajichumia dhambi katika madhambi yatakayokuwa ni yenye kukuangamiza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Isipokuwa kuna namna ambazo Allah tabaraka wa taala amezielezea, labda mtu akimbie kurudi nyuma kwa ajili ya kujipanga vizuri ili aweze kuelekeza mashambulizi kisawasawa, au kuweza kuwahadaa au kufanya lolote lile katika mbinu za kivita. Allah tabaraka wa taala anasema katika hilo, mimi huyo mtu nimemsamehe na wala hatohesabika kwamba amefanya kosa. Lakini jambo la saba na la mwisho ambalo Mtume alayhi salatu wassalam amekuja kulielezea, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilati, watuhumu wanawake ambao wamejisitiri, wamehifadhika na machafu maovu mbalimbali, mtu akaenda kuwatupia kosa la zinaa, akasema kwamba mtu fulani ni mzinzi bwana, mtu fulani ni mzinzi, au fulani ni mtoto wa zinaa. Lakini hii haiishii tu kwa upande wa wanawake, hata kwa upande wa wanaume pia hivyo hivyo. Na jambo hili limekuwa ni kawaida, yani kuja kukuta mtu anamwambia mwenzake, wewe mzinifu tu wewe, mtu fulani ni mzinzi tu yule, yule ni mtoto wa zinaa yule, bila ya kuwa na ushahidi wowote. Wanaona ni jambo la kawaida sana. Jambo hili ni hatari, ndugu zangu katika imani. Yaani ili uweze kusema mtu fulani ni mzinifu, kuna ushahidi lazima lazima. Uislamu mpaka umchukulie mtu hatua, lazima kuna hatua za kuweza kupitia. Hebu angalia, mashahidi wanne katika jambo la zinaa wanatakiwa wapatikane. Tena hao mashahidi wanne wenyewe sio waje waseme kwamba tumemuona bwana alikuwa yeye akiwa na mwanamke, alafu tukaona kama wameingia chumbani hivi. Hapana, ushahidi huo hauwezi kuchukuliwa. Ushahidi huo hauchukuliwi kidini, kisheria ya Uislamu, ushahidi huo hauchukuliwi. Mtume alayhi salatu wassalam anataka ushahidi kwa mtu kwamba je, umeona kabisa kwamba ile kata inaingia kisimani? Umeishuhudia kabisa inaingia? Sio kwamba hata kama utakuwa umewaona wote wako kama walivyozaliwa, alafu mmoja yuko chini, mmoja yuko juu, bado sio ushahidi huo. Yaani huwezi ukaenda kusema kwamba nimewaona wamezini. Hapana, uhakikishe kabisa kweli kile kitendo kinafanyika, ile kamba kweli inazama kisimani. Na si wewe tu, hata kama umeshuhudia kwa jicho hivi kweli kamba inaingia kisimani, mpaka waje watu wanne. Hebu angalia ndugu zangu katika imani, jambo lilivyokuwa zito hili.
Alafu mtu leo ki wepesi wepesi tu anakuja anamwambia mwenzake, wewe mzinifu wewe. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka hili dhambi kwamba ni katika madhambi yenye kuangamiza, na Allah tabaraka wa taala mwenyewe akaja kuweka hukumu kwa yule atakayemsingizia mtu kisha asije na mashahidi, atakayemsingizia mtu zina kisha asije na mashahidi. Allah tabaraka wa taala akasema, fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada, wapigeni viboko 80 hao wamezungumza maneno kisha hawajaleta mashahidi, watandikeni viboko 80 na wala msije mkakubali ushahidi wao kamwe katika maisha yao. Yani huyo mtu katika Uislamu hahesabiki tena kwamba ni katika watu ambao wanachukuliwa kwa ushahidi. Isipokuwa hapa wanawachuoni wakaja kuelezea pale aliposema Allah, illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao wametubia. Maana yake ikitokea ametubia na kutubia kwenyewe aende kabisa kwa yule ambaye amemsingizia, aseme bwana, ndugu yangu, nilikusingizia, nilisema 1 2 3, umezini, lakini jambo hilo si kweli, ni uongo tu, mimi mwenyewe nimekuzulia kwenye nafsi yangu. Akitubia, maana yake huyo mtu atawekwa kwamba ni katika watu ambao ushahidi kwao unachukuliwa. Lakini baadhi ya wana wachuoni wakaja kusema hapana, hata kama atakuwa ametubia, bali yeye atavukana na ile sifa ya Allah kumwita kwamba yeye ni fasik. Kusema kwamba yeye ni fasik, atakuwa sio fasik, lakini jambo la kuchukuliwa ushahidi kwao abadan, mpaka kuingia kaburini, ushahidi kwake hauwezi kuchukuliwa. Ndugu zangu katika imani, tuchukueni hadhari kunako mambo haya. Haya ni mambo saba katika yale ambayo yatampelekea mtu kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana